Kwenye mkataba huu Zanzibar haipo. Nimesema hapa kwamba sheria namba 17 ya mwaka 2014 TPA inasimamia bandari zote za Tanzania bara tu, ni sheria. Lakini Zanzibar jambo kama hili wameshalifanya. Wamefanya jambo hili tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kwa ajili ya bandari yao ya Mpiga Duru. Mpiga Duru. Nendeni kwenye simu Google sasa hivi tafuteni bandari ya Mpiga Duru Zanzibar. Utamwona Dr. Mwinyi amekaa pale anawaangalia watu wana sign. Wenzetu walishatangulia zamani. Ilikuwa haki yao ya msingi na wamefanya. Kwa vile hili swala kuchanganya Zanzibar na huku sio sahihi, pengine sio sahihi, kwa sababu sheria sio ndio inatuongoza. Hatuwezi leo kuvunja sheria, na sheria namba 17 ya mwaka 2004 inatoa maelekezo very clearly kwamba TPA itasimamia miradi ya Tanzania bara bandari au shughuli za bandari, na miradi ya TPA ni miradi ya TPA itasimamiwa. Na nilisema hapa kwamba kuna baadhi ya miradi nimeitaja haitokuwepo. Nimesema kwanza kuanzia gati namba 8, 9, 10 na 11 pale Dar es Salaam. Hichi ni kitengo maalum cha makasha, hakimo. Nimesema pia gati ya mafuta KOJ namba 1 haipo, KOJ namba 2 haipo. Nimesema vile vile SBM ile sehemu ya kuteremshia mafuta hayamo kwenye makubaliano hayo. Nikaenda mbali nikasema tena bandari ya Tanga, Mtwara na Bagamoyo hazimo kwenye makubaliano hayo. Kama bahati mbaya ule mkataba ulikuwa kwenye mtandao, piteni na nyinyi msome. Ulienda kwenye mtandao, nendeni tu mkague mkaone hivyo vitu havipo, kwa vile sio bandari zote. Na hata hizo awamu ya pili ndio sema kuna bandari za maziwa makuu, itategemea serikali kupitia TPA. Kama serikali haijaamua hatutokwenda. Ni maamuzi ya serikali. Lazima sisi tunafanya analysis ya kina ya kuona faida na hasara za kumpa huyu mtu. Hatukurupuki tu ndugu zangu. Lakini Watanzania, mimi ni Mtanzania, ni sehemu ya Tanzania, wana haki ya kusema, hii ni nchi yao, na sisi tunachukua hayo maoni tuyafanyie kazi kwa maslahi mapana ya nchi yetu.